Mimi nataka nisikie una lipi la kumjibu Baba Levo. Sikia bwana, kuna lipi la kumwambia huyu mfanyakazi mwenzako?
Mishale. La kumwambia ambaye ni mtangazaji mwenzangu yeye na wengine kwanza. Hakukuwa na fundraising. Mimi nilipost "A little help won't hurt. I'm giving out 20% off." Mimi nafanya matangazo kwenye page yangu. So nilikuwa namaanisha hivyo, na huwezi kuamini ile discount ilinipa hela nyingi sana. Nipata, uliona nilikuwa na post sana matangazo. Nisijasema I need help. I think not only Baba Levo, I think people need to go back to school, including him maybe, to learn some English. Because there I see a little help won't hurt. Yani msaada mdogo hautaumiza. Sio kwamba nahitaji msaada. Umeona Kiingereza, Baba Levo, I say this. A little help won't hurt. Sio I need help. You understand? Na mimi that day niliongea naye Baba Levo vizuri tu. Sasa nashangaa anapokuwa kwenye mic ananipiga mishale. Lakini nafikiri anafanya hivyo kwa ajili kama kuchekesha.
Mambo ya content labda.
Kwa sababu mambo ya content. Kwa sababu Oscar is my friend na yeye Baba Levo is my friend and we always talk, lakini sikuchangisha mimi hela. Baadhi ya hela pia nimepewa na Diamond mimi 10 million. Diamond yuko Uganda kanitumia hela kwenye akaunti yangu hapo 10 million, kaniambia kipi kingine unataka, sema sasa hivi. Yani wewe you just say it. Kwa hiyo Baba Levo knows kabisa kwamba Diva alikuwa na hela zake na Diamond kamtumia hela. Sasa nasemaje kama mimi nimechangisha hela? Wewe unahisi ningeishi pale kwenye ile apartment? That's too expensive. Ile ni dola 2500 huko, 2000 kwa mwezi. Hizo wewe mwenyewe unakumbuka Faisal Toto alivyochangisha. Miezi mingapi kafikisha milioni 6. Mimi nimeilipa kwa muda mfupi pale. Nimelipa more than 20 million. Kwa hiyo Baba Levo mimi mwenyewe nimemshangaa, lakini pia nafikiri mkiwa mnafanya kazi sehemu moja, hata leo Imelda aliniuliza wa Global, mkiwa mnafanya kazi sehemu moja, wenzio wanatakiwa kukusupport ukiwa na matatizo, kwa sababu ni matatizo ya ndoa, sio vichekesho. Tulipitia process nyingi mpaka kuoana. Sana pokea wenzio tena baadhi wanaona kama anyways, lakini nimeelewa mambo ya content. Tusameane mambo ya content.
Lakini Diva, hivi mfano yakitokea matatizo kama hayo, unahisi Instagram ndio sehemu sahihi ya kuja kusuluhisha matatizo yako?
Yeah.
Kwa nini?
Hata Kim Kardashian akiwa na matatizo, kipindi ana matatizo na Kanye West, tuliona Instagram, tuliona akifanyiwa hivi mahojiano, even Beyonce and Jay-Z, kina Rihanna, kina nani, so why not me? Unajua mimi nilivyo naishi Bongo bahati mbaya yani.
What?
Yeah.
Wanashauri ukiwa na tatizo usiwe kimya.
Usiwe kimya.
Umejipatra
Mimi sana Bongo bahati mbaya, I express my feelings. Na wakati nakuwa ilikuwa inaniletea matatizo.
bwana bwana.
Sababu mimi nilivyo cheusi cheusi, cheupe cheupe. Umenikosea nitasema, nimefurahia nitasema. Umeelewa? Kwa hiyo mimi I decided to share with the world kwa sababu tena I shared to my fans. Nilikuwa naongea na mashabiki zangu directly. Kwa hiyo kama mashabiki zangu wao walikuwa wameumizwa, sasa hivi wanashangaa Diva ni ndoa sio mahusiano. And if really kiukweli mashabiki wangu wako wanaona hii vipi, basi kwa mashabiki zangu tu, I'm very sorry to the haters, there's more coming.
Kwenye hii moment watu wamecheza na block, eh?
Hapana, sikuwa hata nasoma comments. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa kwenye speed, sikuwa nasoma comments, zilikuwa nyingi sana.
Ah, hauja block mtu yoyote.
No, yani I was too busy, huwezi kuamini kabisa sana.
Mbona nimechezea block?
Wewe? Sijui, alafu mimi I'm not the only person najua ni mwenye access. Hata nikikuonyesha kwenye simu yangu mwenye access na Instagram yangu najua
Ah, okay, sawa.
Tupo kama watu watatu. Kuna wengine wanapost zile news. Yes, na mimi nakuwa na post mambo yangu.
Sawa, Diva, tupigilie msumari kidogo kwenye kodi ambayo unalipa kwenye apartment ambayo unaishi. Umesema ni kiasi gani?
Dola 2000 mpaka 2500, depends with the season. Right now the rate ya dollar it's too high. Wanasema ni high season kibiashara. Ko almost 5 million.
Ambao kwa fedha ya Tanzania sasa na shilingi ngapi? Dola 2000 kwa mwezi.
Because mimi nimetoa 4,900,000 huko plus makato 5M inaenda na kitu.
Okay.
Hapo sijakula, sija nini, yeah.
Ina maana per month tunaweza tukatumia kama shilingi ngapi? Bajeti yako ya matumizi, kodi, nini?
Ya matumizi milioni 20 inakuaga, sema kwa sababu kipindi hiki nimekuwa na matatizo, lakini inafikaga huko milioni 20 na kitu, kwa sababu pia nasaidia watoto yatima, nina ndugu wengine nimejitolea nawasaidia or something like that. Na kipindi hiki si niko mwenyewe zaidi, yani ile kipindi matatizo yanatokea nilikuwa niko mwenyewe zaidi. Kwa hata watu ndugu zangu walielewa kwamba sasa hivi she has problems. Kwa hiyo hawakuwa wananiomba chochote kwa kipindi hiki. Kwa ile hela yangu ilikuwa ni hela yangu.
Okay. Kwa hiyo kwa mwaka tunazungumzia bajeti yako ni zaidi ya milioni 200, Diva.
Inaweza pia ikapita. Lakini pia pale Wasafi mimi nalipa vizuri sana. Na ninafanya matangazo haya.
Okay.
You know, yeah, it's fabulous here, man. Kanipa hela nyingi.
Hizo ni perfume gani sasa hiyo ulioshika ya kwanza na hiyo inayofuata pia?
So there's more coming. This is Beyond Shadow. This is Fabulous perfume and I have it at home. Na kuna hii hapa Fabulous perfume. Yeah, you need guys, yani fika hapa Sinza madukani, pata perfume yako. Hautajutia.
Karibuni sana.
Karibuni sana.